Wachanga wanawake wanaogombea nafasi tofauti za kisiasa wamekemea vikali vurugu zinazoshuhudiwa nchini, wakisema kuwa wanawake ndio wanaoathirika zaidi. Wamewataka wanawake walio uongozini kuweka mikakati ifaayo kuwalinda wawaniaji. Aidha, pia wamehimiza serikali na maafisa wa usalama kuwalinda wanawake ili pia kuwafikia azma zao za kisiasa.
But for somebody to grow and become
Exactly. That is how you start. It's not even a secret. I don't even need to think about it.
It is important for us to emphasize that women in politics are the ones who are most affected with the culture of goonism that we are seeing has grown and is cropping up in counties like Homa Bay, where SJL has also tried to do another training. We are calling upon all stakeholders, those who are involved in matter security in this country, please be assure women that they are going to be facing an environment that is free from violence, and even if they are going out for their campaigns, they are able to focus on the issues that matter to the general public as opposed to being targeted for violence.
Wale akina mama wako kwa uongozi saa hii na wenye wamekomaa kwa hiyo uongozi, tafadhali wacheni kukua ati nyinyi ndio mna incite watu kupigana kwa mikutano ya kisiasa. Kwa hivyo ni mtu, you protect us women, please let women protect others. Sababu hii kazi ya uongozi si eti kuna mtu ameambiwa haezi weza hata.
Through this training, I have been able to get to know how to protect myself when violence comes to attack us, or even when people try to send goons. Thank you to the Justice League, Social Justice League, for helping young people to also air their voices and also to air themselves and be able to learn about leadership and community service.
Social Justice Sisi tunaomba serikali hii yetu ya Kenya iweze kwanza kusimama na wanawake ya kwamba, sababu hata naonanga wakati wa uchaguzi mwanamke anawekwa pamoja na youth. So mwanamke pia hata yeye apewe hiyo chance, na wakati kuna shida, wakati kumetokea kama vurugu, tuseme wakati watu wanaenda kufanya siasa kwa kanisa, tafadhali waweze kuangalia watoto na waangalie wanawake.